Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kutia neno leo baada ya Nicole kuwa amefikishwa mahakamani siku ya leo kujibu tuhuma ambazo za kesi ambayo inamkabili. Naona bwana. Sasa hapa bwana Juma Lokole kwanza amejitokeza hapa kwenye akaunti ya Millard Ayo baada ya kuwa wameposti hizi picha za Nicole akiwa mahakamani. Alafu jamaa akasema tu kwamba jamani, sio yeye, mnamsingizia. Ukiachilia mbali na hivyo, akaposti picha hizi kwenye akaunti yake na kusema Mungu amfanyie wepesi, lakini pia akaposti video akasema kwamba Mungu atakusimamia baby girl. Unaona bwana. So huyo ni Juma Lokole ameweza bwana kumhurumia Nicole kwa kile ambacho anakipitia. Huyu akaja akasema kwamba da, ngoja nijipange, kumbe kuna sura yangu ya mahakamani. Huyu akasema pia kwamba lakini ni mzuri tu mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba without makeup she is so beautiful. Na yuko good. Kwa sababu kwamba nimejisikia faraja sana kumuona meneja wetu mkuu wa LBL. Huyu akasema pia kwamba mtu amekula pesa yangu ya mchezo ambayo nilitaka nilipe kodi mwezi huu, alafu naona anacheka kweli. Yakasema kwamba si asimame tu atembee tembee kidogo, ajinyoshe jamani. Yakasema kwamba kaza roho mama, kila kitu kitapita. Kwa sababu kwamba mtu jamani anaelekeza jinsi ya kufuta video Insta story yangu. Okay. Kwa sababu kwamba kifupi huyu mdada ni mrembo. Yakasema kwamba mimi ninavyompenda huyu dada jamani, hata waseme nini sielewi, siwezi kuishi bila yeye. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba akisimama tu kesi imeisha. Kwa sababu kwamba sema mnaweza kuona anacheka hapo, lakini kumbe moyoni chozi linamtoka. Huyu akaja akasema pia kwamba kama huna unapokosea basi huna unachojifunza, na wewe sio binadamu hai, au utakuwa ni mfu. Anasema kila kitu hutokea kwa sababu. Yakasema pia kwamba anamwombea Mungu Nicole Joyberry ataisha tu na atatoka. Anasema kwamba mitihani ni binadamu kaumbiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu atamsaidia na atapata nafasi nyingine ya kujifunza kutokana na makosa yake. Huyu akaja akasema pia kwamba yani tapeli akifika mahakamani huwa anaamini, huwa anajiamini kweli kweli. Huyu akaja akasemaje huyu? Kwamba wadai wanaona bora kesi ingeishia polisi. Huyu akaja akasema kwamba kulia mbele ya adui ni udhaifu sana, jichekeshe mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba hayuko sawa, apelekwe mahakamani halafu aseme kwamba hayuko sawa upelekwe mahakamani halafu useme hii wewe hiyo hii. Jamani. Okay. By the way hapa huyu hapa wacha niachane naye. Kwa sababu kwamba ungemsaidia kulipa Juma Lokole, Mungu ange kwamba Mungu angemsimamia haraka zaidi. Yakasema pia kwamba Juma Lokole ukaona uedit hizo video upate karangi kidogo, si ndivyo? Ila huyu dada bwana, mimi nampenda kweli kweli na siwezi kuongea kitu kwake na nyamaza. Mungu atamtendea na atamtetea. So kuna watu wanamwombea, kuna watu wanamnanga. Huyu akaja akasema Halotel inawasiliana na wateja wake kupitia 100 tu, sitapeliki. Jamani, kwenye kila posti ya Nicole nakuwa naona sana hizi jumbe za sitapeliki. Yakasema pia kwamba ila kwa uzuri wa Nicole, ila kwa uzuri Nicole ni mzuri natural. Tusemeni tu ukweli. Anamuonea huruma huyu dada, ila amekuwa mfano wa vijumbe wote. At least sasa hivi vijumbe wataacha kucheza na akili za watu. Wakichimba serikali inalinda na kutambua haki za watu. Yakasema pia kwamba laki, anasemaje huyo? Anasema 200,000. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba hapana, huyo sio Nicole jamani, huyu ni Tabu. Huyu akasema pia kwamba hiyo lipsi ya juu kama alipiga denda nyuki. Akasema pia kwamba msiamini Snap, watu ni weusi jamani.
Yakasa pia kwamba wamemchanganya, sio yeye. Kwa sababu kwamba mimi wala si hukumu, ninakosea pia, lakini mwanadamu yoyote yule kwamba ninakosea pia kama mwanadamu yoyote yule. Pole sana dia, kila mtu anapitia changamoto au matatizo yoyote kwa sababu kuna namna Mungu huwa ana ruhusu vitu vitokee. Huyu hapa akaja akasema mbona ni mzuri tu yule alopiga picha za mwanzo, itakuwa simu yake ni ya Infinix. Yakasema kwamba da, I wish nimwekee hata zamana tu, one day atarudishaga fadhila. Yakasema pia kwamba Mungu amsaidie atoke maskini, mbona ni mzuri tu jamani. Kwa sababu kwamba akitweki kidogo tu hapo kesi kwisha. Yakasema pia kwamba baada ya Nicole kufikishwa mahakamani, rudini kwamba rudini mkawakamate matapeli wote, maana hawajitambui. Yakasema pia kwamba Nicole kama Yanga tu. Yakasema pia kwamba nyonyo ameliacha nyumbani ama. Yakasema kwamba maskini anatia huruma. Yakasema kwamba lakini bado ni mrembo tu. Asema jua kali wamwekee dhamana. Haki nimemwonea huruma sana. Let's be humble. I say, maisha yanabadilika sana in a second. Sema sijui anacheka nini ila anacheka. Kwa sababu kwamba yule aliyempiga picha na smart kitochi akamatwa apigwe fimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba anatia huruma jamani. Mange Kimambi binti alikuwa na kamdomo sana huyu, ona sasa. Akasema pia kwamba ila Nicole, kwa sababu kwamba na uhakika jamani huyu ni Nicole, kwa sababu kwamba basi tu namuonea huruma sana. Kwa sababu kwamba kwa nini aitwe Joyce? Kwa sababu kwamba mbona ana sura mbovu hivi? Pole sana kipenzi chetu. Yote ni katika utafutaji. Mwenyezi Mungu akusimamia inshallah.